Shukrani sana kwa ambaye umesubscribe kwenye Pazia TV. Mimi ni Yuda J. Bana, leo niko na Janet. Janet live on live. Hongera sana kwa huduma.
Asante, namshukuru Mungu.
Majina yako kamili ni nani, Janet?
Naitwa Janet Stanley Mihali.
Stanley Mihali.
Ndio.
Hawa Mihali wanakuwa watu wa wapi hawa?
Watu wa Mbeya.
Mbeya? Hapana. Mbeya Wanyakyusa.
Hapana. Wasafwa.
Wasafwa. Wasafwa wapi? Poroto wapi?
Kwa asili ni Igoma lakini babu yangu yupo Igawilo.
Njema sana. Hii imekaa vizuri sana. Tunaona ni mara chache sana kuona Wasafwa wanaimba lugha ya Kiswahili. Wao tumeona wana lugha zao, wana maadhi ya muziki wao kulingana na kabila lao. Kwa nini kwako imekuwa tofauti? Ama tutegemee anytime?
Inawezekana pia nikafanya hivyo kwa sababu cha msingi ni kufikisha ujumbe na kuipeleka huduma mbele.
Sasa tunaona kwenye miziki ya wenzetu wanapokuwa wanaimba kunakuwa kuna wale mabodyguard. Hasa mtoto akiwa wa kike ama wa kiume, kuna wale mabodyguard ambao wanamsindikiza kwa wenzetu wa Bongo Flava. Kwenye gospel hii tunaweza tukaa nayo na inaweza ikatafsiri vipi kihuduma?
Kihuduma huwaga haileti tafsiri nzuri sana, lakini nadhani ikifikia wakati mtu kama akihitaji anaweza. Japo kihuduma sisi tunajua tunalindwa na majeshi ya Mungu ya moto ambayo hawezi akaonekana kwa macho.
Na wale wanaosema ni chawa, na wale wanaosema ni chawa kwamba chawa mtu fulani au chawa mtu fulani, tunaweza tukaruhusiwa kuwa nao kwenye gospel?
Mimi nafikiri hayo pengine ni ya kidunia zaidi, lakini sijui pia gospel inaweza ikatafuta namna yake nadhani.
Hii inatafuta nini? Tunataka tuweke mbadala kwamba baada ya kuwa na chawa at least hivi chawa maana yake nini? Wewe tafsiri ukisema chawa unaelewaje wewe? Au dhambi? Au dhambi?
Siwezi nikasema ni dhambi, lakini binafsi si entertain sana binafsi. Naona kwa watu waliookoka ni kama haipendezi kidogo.
Kuwa na chawa. See.
Ni neno lenye chawa au namna au chawa wanavyotumika ndio haileti picha nzuri.
Sasa sisi tumeona kuwepo kwao hawa chawa, tunaona wanasababisha kufanya promo kwa namna ambayo hata kama haiko sahihi. Unafikiri kiki kwenye mziki wa gospel tunaweza tukafanyaje ili tukakiki kimuziki?
Kwenye mziki wa gospel, sijui nisemaje, lakini mimi nafikiri tumtangulize Mungu kwanza. Mungu yeye ndo anajua namna ambavyo anaweza kumtoa mtu kutoka hapa kumpeleka pale. Kiki zinaweza zikawepo labda kwa ajili ya kuipeleka injili mbele zaidi, lakini sioni kama ni muhimu sana zaidi ya kumtafuta Mungu kwa maombi.
Tumshauri mtu pale anataka kufanya kiki, ametoa wimbo wake, anataka kutengeneza kiki kwenye muziki wetu wa gospel, tufanye nini ili tukiki?
Tufanye nini ili tukiki? Mimi nafikiri, sijui nisemaje, nakosa majibu mazuri. Nakosa majibu mazuri, lakini naomba tuombe sana. Sisi wa muziki wa gospel tumuombe sana Mungu.
Sawa sawa. Tumeona BASATA na COSOTA ushirikiano mzuri, tuzo zimerudi kwenye serikali kwa usimamizi mzuri sana wa BASATA, Baraza la Sanaa Tanzania. Unafikiri kugawa tuzo kwa waimbaji sisi kwetu wana Injili ni sahihi kushiriki na kwa nini?
Mimi kuna mtu nilimsikiliza, nilimuelewa kwa sababu mambo haya pengine yanahitaji uelewa. Cha msingi tunachotaka ni kupeleka ujumbe kwa watu. Hilo mimi naona pia ni sahihi hata waimbaji wa gospel wakashiriki.
Tunaona hakuna vipengele kwa mtu wa gospel ashiriki.
Sasa hilo labda ni swala la kukaa na BASATA kuongea nao kwa sababu gospel ni huduma, si ndio? Lakini pia inafikisha ujumbe kwenye jamii. Kwa hiyo ikishiriki sio kitu kibaya, ni kitu kizuri.
Sawa, tuzungumzie kazi yako ambayo imetoka, inaitwaje na kwa nini?
Inaitwa Kuna Wakati. Kuna Wakati inamaanisha kwamba kuna muda ninaufikiria au kuna mambo mazuri ninayatarajia kutoka kwa Mungu.
Nilikuwa nasikiza wimbo wako nikaona kuna mhubiri sijui anazungumza kuhusiana na kila jambo na wakati wake. Unafikiri kwa nini kila jambo linafanyika kuwa na wakati? Ni hasara zipi zinaweza zikatokea kama mambo yasingeenda kwa wakati?
Hasara zinaweza zikatokea pale mtu anapokosa uvumilivu.
Lakini Mungu akikujalia ukawa na uvumilivu, kila swala linakuwa lina wakati wake. Kuna mambo unaweza ukawa unayatamani, ukatamani yatokee leo, lakini Mungu hajataka yatokee leo. Anataka yatokee kesho, anataka yatokee kesho kutwa. Kwa hiyo hasara inatokea kama ukikosa subira, lakini ukiwa na subira hakuna hasara.
Okay. Kazi yako inapatikanaje? Umepeleka COSOTA kujisajili?
Hapana, bado.
Kwa nini watu wa gospel mnakuwa na mwamko mdogo sana?
Nadhani inahitaji pesa zaidi.
Ndio muende kule. Umewahi kuuliza lakini?
Hapana, sijafuatilia vizuri.
Mbona unasema pesa?
Sijajua kwa sababu mimi sijajua, mimi bado nipo chini, ni mwimbaji mdogo, ndo naanza. Naamini nitafika mbali, lakini ni kitu kizuri, ni kitu kizuri.
Mbona unafikiri mwamko ni mdogo sana?
Kwa waimbaji hasa wa gospel na hasa waimbaji wa chini bado ni kitu kidogo. Pengine labda hatuna elimu sahihi, hatujui. Kama mimi sina elimu zaidi inayohusiana na hiyo COSOTA. Naweza nikawa sijaelewa vizuri, pengine gharama na mambo mengine, ndio maana sijaamka kwenda kujisajili. Lakini tukipewa elimu itatusaidia.
Sasa kuna watu wanakutazama pale kwenye pazia, wanatamani kupata namba yako na kukujua zaidi, pengine hata kusimamia muziki wa kwako. Uko tayari na namba yako ya simu?
Niko tayari. Okay. Kwa majina kama nilivyojitambulisha mwanzo, naitwa Janeth Stanley Mihali, ni mwimbaji wa gospel. Nimeanza kazi, nimeanza kumtumikia Mungu rasmi na ninatamani kufika mbali. Kwa hiyo ninawakaribisha watu ambao wanaweza wakataka kunisimamia. Ninapatikana Mbeya na namba yangu ya simu ni 0765 35 65 75. Au namba nyingine ambayo inapatikana sana WhatsApp 06 26 22 01 12.
Sawa, neno moja la mwisho kwa wadau, wanamuziki.
Mimi naomba tuwe tunasapotiana, ndio kitu kizuri zaidi.
Ni kweli wanawake wasapotiani?
Ni kauli inatumika sana lakini siamini.
Mbona unaomba support? Kama ni kweli waga inatokea, kuna haja gani ya kuomba wakati support ipo?
Naomba ni kama ninawakumbusha. Unajua muda mwingine mtu unaweza ukawa una kitu lakini kama mtu hajakuplace kukihitaji kile kitu usifanye. Kwa hiyo ninavyoomba ninawakumbusha kwamba wanisupport, natamani kufika mbali zaidi.
Hili ni Pazia la Gospel, mimi ni Yuda J kwenye Facebook na Instagram. Ukinicheki hapo utakuwa umetisha sana. Nyuma ya kamera ni African Prince.